Mbali na Nyumbani, sura ya 41. Kwa heri Afrika. Uwanja wa ndege wa Nairobi ulikuwa umezongwa na watu tele. Wengine walikuwa wakibuburushana na mizigo, wengine wakiiburura. Mimi sikufanya hivyo kwa sababu mzigo wangu ulikuwa si wa kuburushana nao wala si wa kuuburura. Ulikuwa ni sanduku dogo lililokuwa na nguo chache ndani yake. Nilisimama nalo kwenye foleni ndefu iliyokuwa ikisubiri huduma ya karani wa dawati la shirika la ndege la Scandinavia. Foleni zilikuwepo nyingi. Kila shirika la ndege lilikuwa na foleni yake. Hizo foleni nyingine sisi hazikutushughulisha. Iliyotushughulisha ilikuwa ni yetu. Ilikuwa imenyoka kama chatu. Kichwa kilikuwa kule, sisi tulikuwa mkiani. Hussein alikuwa mbele, Suleiman kati, mimi nilikuwa wa nyuma. Tulisota kwenye foleni mpaka tukafika mbele. Alihudumiwa Hussein akaondoka. Alihudumiwa Suleiman akaondoka. Na mimi nilihudumiwa hivyo hivyo. Baada ya hapo tulipiga foleni nyingine. Hiyo ilikuwa ni ya makarani wa idara ya uhamiaji waliokuwa wakikagua nyaraka za kusafiria. Na hapo napo tulisota katika foleni kwa muda mrefu mpaka ilipofika zamu yetu. Hussein na Suleiman walihudumiwa kwa haraka. Ilipofika zamu yangu, karani wa uhamiaji alipekua pasi yangu ya kusafiria mara mbili mbili. Mara alifungua ukurasa huu, mara alifungua ukurasa huu. Hatimaye aliacha kuifungua akanitazama. Hakuniambia kitu. Aliifungua fungua tena na alipofika kwenye ukurasa uliokuwa na muhuri wa Aden ambao ulikuwa umechorwa alama ya msalaba mwekundu, alisita. Alinitazama akautazama na ule muhuri. Aliniuliza sababu ya kuzuiliwa kuingia nchini Aden. Nilibabaika na kufikiri la kumjibu. Alinitaka nikae upande, nisubiri ili awahudumie waliokuwa nyuma yangu. Nilifanya hivyo huku nikiwaza hicho kisirani kingine kinaanza kuniandama. Walipomalizika waliokuwa kwenye foleni, alitoka nje ya ofisi aliyokuwa na alinitaka nimfuate katika ofisi nyingine pale pale uwanja wa ndege. Humo alikaa juu ya kiti akanikaribisha na mimi nikae. Alikuwa kijana wa Kiingereza aliyekuwa na tambo la wastani. Alivaa sare ya suti nyeupe ya koti lenye vifungo vya fedha vilivyong'aa. Nilihisi kuwa safari yangu ilikwisha ingia nuhusi na nilisubiri kwa hamu nisikie mzungu yule angeleniambia nini. Tulikuwa tumekaa tunatazamana, yeye huku mimi huku. Aliniuliza kwa upole, jambo ambalo sikulitarajia, kwa nini nilizuiwa kuingia Aden. Niliamua kumwambia ukweli. Nilimwelezea kisa chote tokea mwanzo mpaka mwisho. Aliguna akatikisa kichwa. Come with me, aliniamuru. Tulifuatana mpaka katika ofisi tuliyotokea. Aliingia ndani akaniacha nje. Aliigonga muhuri pasi yangu ya kusafiria, alinirudishia na kunitakia safari njema. Roho ilinitua na nilimshukuru Mungu kwa kuninusuru na balaa la kurudishwa tena. Niliingia kwenye ukumbi wa abiria waliokuwa wakiondoka marshi marshi. Nilikuwa nikiangaza huku na kule kuwatafuta wenzangu. Oha, nilisikia sauti ya Suleiman akiniita. Niligeukia kule ilikotokea sauti na nilimuona Suleiman akinipungia mkono. Niliwafuata walipo nikakaa juu ya kiti. Mbona umechelewa? Ulikuwa wapi? Aliniuliza Suleiman. Tena hiyo desturi ya kuchelewa chelewa uiache. Ulaya mambo ya kuchelewa chelewa hayatakiwi. Aliingilia kati Hussein. Kabla sikumjibu Suleiman swali lake. Ya Hussein sikuyatia maanani kwani yeye nilikwisha muona kuwa ni mzulufu tu. Nilimtazama Suleiman nikamwambia, yule mzungu aliniingiza katika mtihani mkubwa wa kutaka kujua kwa nini sikuruhusiwa kuingia Aden. Kwani uliwahi kuzuiliwa kuingia Aden? Aliniuliza Suleiman. Ndiyo, nilimjibu. Ilikuwaje? Aliniuliza. Na yeye nilimwelezea kisa chote tokea mwanzo mpaka mwisho.
Nilipomaliza tu, bomba liliwatangazia wasafiri waliokuwa wakisafiri kwa ndege ya shirika la ndege la Scandinavia iliyokuwa ikienda Zurich waelekee mlango nambari 7. Tuliongozana kwa mkururo kuelekea mlango nambari 7. Hapo kadi zetu za kuingilia ndani ya ndege zilikaguliwa. Tukaelekea ilipoegesha ndege yetu. Uwanja wa ndege wa Nairobi ulikuwa umejaa ndege zilizoegesha sehemu mbalimbali, nyingine zikitua na nyingine zikipaa. Wafanyakazi wa kiwanjani hapo walikuwa wamevaa makoti mazito ili kujikinga na baridi iliyokuwa ikizizima usiku ule. Ndege yetu ilikuwa imeegesha mbali kidogo, kwa hivyo ilitubidi tutembee mpaka pale ilipokuwa. Ilikuwa ndege kubwa iliyokuwa na safu mbili za viti. Safu moja ilikuwa ya viti vitatu vitatu na ya pili ilikuwa viwili viwili. Tulikaribishwa ndani ya ndege hiyo na mwanamke aliyekuwa na uso uliochanua tabasamu la mfululizo. Alikuwa mwepesi wa kusalimia na kumkaribisha kila aliyepita mbele yake. Umbo lake lilikuwa la mpopo. Alikuwa mwembamba, mrefu, amenyooka sawasawa. Nywele zake za dhahabu alizivutia nyuma. Alizisuka na kuzisonga kia alilolizingirisha na kulifunga pamoja kama sega, likining'inia nyuma ya kisogo chake. Sare ya rangi ya buluu ya suti ya sketi na kikoti chake ilikuwa imempendeza. Baada ya abiria wote kuingia, ndege ilifunga milango. Ilianza kutambaa taratibu huku tukionyeshwa jinsi ya kutumia chombo cha kuvutia hewa ya dharura na kuvaa boya okozi. Ilitambaa mpaka kwenye barabara kuu ya kurukia ndege na hapo ilivuta kasi. Ikakurupuka mbio mpaka iliponyanyuka juu na kupaa hewani. Moyo wangu niliiaga Afrika nikasema, kwa heri Afrika. Taa zilizimwa ili tuweze kuuchapa usingizi kwa raha. Tulikuwa angani usiku kucha na mimi nililala mfululizo. Sikuzindukana mpaka pale ndege iliposepetuka, ikayumba huku na kule. Ilipanda juu halafu ilishuka ghafla. Taa za kututaka tufunge mikanda ya viti iliwashwa. Ilipotulia, taa hizo zilizimwa na rubani akatuambia kuwa tulipishana na dharuba ndogo. Niliendelea kuuchapa usingizi. Mapambazuko yalitukuta tukiwa hewani. Tulikuwa tukielea kwenye anga ya alfajiri iliyokuwa imekoza mchanganyiko wa wekundu na buluu uliozaa rangi ya zambarau. Tulikuwa tumelala, tuliamka na harakati za ndani ya ndege zilianza. Tulikuwa tukienda na kurudi msalani. Tuliandaliwa kisabeho na mabanati waliosema nasi kwa upole. Walitaka kujua aina ya kinywaji kila abiria alichotaka, chai au kahawa. Aliyeniuliza mimi nilimjibu kuwa ningelikunywa kahawa. Aliponiuliza ikiwa ni ya sukari au bila ya sukari, nilimdhihaki. Nilimjibu kuwa mimi nilikuwa mtamu wa kutosha, kwa hiyo nisingelipenda kujiongezea utamu nilionao. Alitabasamu na mimi nilitabasamu naye. Na tabasamu lake lilinitosha kuwa ndiyo mwanzo wa siku yangu mpya. Siku iliyopambazuka na nuru ya jua kuzagaa ndani ya ndege, uhai wa siku mpya ulianza. Kimya cha waliokuwa wamelala usiku kucha kilipotea kama ulivyopotea usiku wenyewe. Sauti za walioamka kutoka usingizini zilisikika, abiria wakisalimiana na kujuliana hali. Nilihisi dalili ya ndege kuanza kutua pale matumbo yangu yaliponitibuka na kuyahisi kama yaliyokuwa yakipanda na kushuka. Ndege iliendelea kushuka taratibu ikipenya katikati ya mawingu ambayo hapo mapema yalionekana kuwa chini yetu. Iliendelea kushuka na tulipomaliza kuzipita mbingu na kuanza kuiona ardhi, taa za kututaka tusivute sigareti na kufunga mikanda ya viti ziliwaka. Rubani alitutangazia kuwa tulikuwa tukikaribia kutua kwenye uwanja wa ndege wa Zurich. Rubani aliiweka ndege juu ya barabara yake kwa ustadi mkubwa. Baada ya kutua, ilikimbia kwa kasi mpaka ilipopiga breki na kusimama tuli. Baada ya safari ndefu ya usiku kucha, hamu ya kushuka ilikuwa imetushika. Kila mtu alikimbilia mlangoni ili awe wa kwanza kuteremka. Nafasi ya kutoka ilikuwa nyembamba.
Ni ule ujia uliokuwa kati ya safu mbili za viti tu. Kwa hivyo tulisongana kwenye ujia huo huku tukitoka mmoja mmoja. Niliposhuka uwanja wa ndege wa Zurich nilipatwa na msisimko mkubwa. Hiyo ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kwa mguu wangu kuikanyaga ardhi ya Ulaya. Nilihisi kuwa labda huo ndio mwanzo wa mafanikio yangu baada ya kushindwa katika kila jaribio nililolijaribu. Baada ya kumaliza shughuli za uwanja wa ndege, mimi na wenzangu tulipangiwa kulala Zurich ili tuondoke siku ya pili asubuhi kwa safari ya Berlin. Silikumbuki jina la hoteli tuliyofikia, lakini ilikuwa katika eneo lililokuwa na barabara nyembamba iliyokuwa na majengo ya kizamani. Hapo ndipo tuliposhinda mchana kutwa. Nilitamani kutoka ili niione Ulaya ilivyo, lakini Suleiman alinishauri nisitoke, nisije nikapotea njia, nisijue nilikotoka au nilikotaka kwenda. Niliukubali ushauri wake, sote tulibakia ndani tu. Maisha katika hoteli ile yalikuwa hayakuchangamka. Kila wakati tulijikuta peke yetu. Utadhani sisi ndio tuliokuwa wapangaji pekee katika hoteli ile. Usiku wetu wa kwanza Ulaya ulitukuta katika hali ya kudorora. Mimi na Hussein tulikuwa tumekaa juu ya viti vilivyokuwa mbele ya meza ya mapokezi. Tuliulizana alipo Suleiman, lakini hapana aliyejua. Tulidhani labda alikuwa chumbani mwake akipumzika, lakini alitokezea ghafla akatushtua. Mbona mmekaa hapa kimya? Mmejinamia kama mpo matangani? Alituuliza. Alionekana amechangamka. Twendeni tukabaradi kidogo, alitushauri. Hussein alimtazama akamuuliza, wapi? Hapo juu, alituonyesha kule kwenye ghorofa ya kwanza ya hoteli ile. Tutabaradi vipi na pesa hatuna? Hussein alimuuliza tena. Mimi ninazo $20, alisema. $20, alitilia mkazo kwa Kiingereza. Twendeni, alisema. Alitangulia na sisi tukamfuata nyuma. Alituongoza kwenye ukumbi mdogo uliokuwa na meza chache zilizozungukwa na viti. Ukumbi ule ulikuwa na mwanga hafifu kama wa taa ya kandili iliyopunguzwa utambi. Pembeni ilikuwepo kaunta na mbele yake walikaa watu wawili juu ya vibao virefu. Watu hao, mwanamke na mwanamume, walionekana kuwa katika mahuba makubwa kwa vile walivyokaribiana, huku wakigusanisha pua zao. Mziki wa Bashraf ulikuwa ukisikika kwa mbali. Nilikuwa na hakika kuwa ile ilikuwa ni baa. Tulikaa na baada ya kukaa tu Suleiman alimuita mhudumu aliyekuwa amesimama pembeni kama kwamba akitusubiri sisi. Ilikuwa ni sisi na wale wapenzi wawili tu ndio tuliokuwa mle wakati huo. Alikuwa mwanamke aliyevaa kanzu nyeusi iliyokuwa na ukosi mweupe. Alijifunga aproni kiunoni. Utakunywa nini? Aliniuliza Suleiman. Soda, nilimjibu. Ala, hapa sio mahali pa kunywa soda, aliniambia huku amenitumbulia macho. Utakunywa nini? Alimuuliza Hussein. Whisky, Hussein alimjibu. Mambo si hayo basi, alisema Suleiman, kumpongeza Hussein kwa chaguo la kinywaji chake. Na wewe unasemaje? Hapa hapana soda, aliniambia. Nilimuuliza mhudumu kama walikuwa na kinywaji chochote ambacho hakikuwa ulevi na aliniambia kuwa walikuwa na maji ya matunda. Hayo ndio niliyoagiza. Suleiman aliagiza bia. Vinywaji vilipoletwa na kuwekwa juu ya meza, Suleiman alinyanyua gilasi yake na alitutaka na sisi tunyanyue zetu, akapiga cheers na sisi tulimuitikia. Tulikunywa mpaka karibu saa 4 ya usiku. Baada ya hapo tulikula katika ukumbi wa kulia uliokuwa ukitazamana na baa. Hivyo ndivyo tulivyohitimisha usiku wetu katika mji wa Zurich. Shauku ya safari ilikuwa imenijaa tele. Nilikuwa nimekaa chumbani nikisubiri. Nilijua kuwa safari yangu ile ndiyo ingelikuwa hatua ya mwisho ya kuyafikia mafanikio niliyokuwa nikiyasaka kwa muda mrefu. Mafanikio yaliyonitia katika misukosuko nisiyoitarajia na kunifikisha kule niliko kudhamiria. Nimekuwa mstahimilivu kwa muda mrefu, labda karibu nitakula mbivu, niliwaza. Niliposikia kengele ya simu ikilia, niliruka kutoka pale nilipokuwa nimekaa. Niliunyanyua mkono wa simu na kuitikia halo.
Nilipoarifiwa kuwa gari la kutupeleka uwanja wa ndege lilikuwa tayari, nilitoka chumbani kama mwehu. Nilishuka ngazi kwa haraka. Nilipofika mapokezi, nilijikuta peke yangu. Suleiman na Hussein hawakuwepo. Nilipowauliza niliambiwa kuwa walipigiwa simu muda kidogo. Nilidhani labda wakisumbuliwa na maruerue ya mtindi wa jana usiku. Lakini mara nilimwona Hussein akishuka ngazi na Suleiman alimfuata nyuma yake. Kila mtu alikuwa na sanduku lake mkononi. Tuliingia ndani ya gari kwa utaratibu ule ule wa Nairobi. Mimi nilikaa mbele, Hussein na Suleiman walikaa nyuma. Safari yetu mpaka uwanja wa ndege wa Zurich haikuchukua muda mrefu. Mara tulijikuta tumesimama katika foleni ya wasafiri waliokuwa wakisafiri na shirika la ndege la Interflug kuelekea Berlin. Tulihudumiwa mmoja mmoja mpaka ilipofika zamu ya Hussein ambaye alitangulia mbele yetu. Alisimama mbele ya mhudumu wa shirika hilo la ndege kwa muda. Mara nilimsikia akizozana naye. Alikuwa akilalamika. Nilimuuliza kulikuwa kumezidi nini, na alituambia anataka nilipe kodi ya uwanja wa ndege. Mimi sina hata senti moja. Hiyo ilikuwa ni kadhia kubwa kwetu sote. Hapo kila abiria alitakiwa alipe faranga 3 zikiwa ni kodi ya uwanja wa ndege. Sote hatukuwa na pesa, na hapo ndipo Suleiman alipozikumbuka zile dola 20 alizotamba nazo jana usiku. Ningelijua nisingelizitumia. Alijuta, lakini majuto ni mjukuu. Hussein alikuwa anapiga kelele ovyo. Haiwezekani, hivyo ndo watatuzuia tusisafiri kwa sababu ya faranga 3? Aliuliza kwa hasira. Mzozo baina yetu na karani wa shirika la ndege la Interflug ulikuwa mkubwa, na alitutaka tukae pembeni ili awahudumie wasafiri wengine. Basi wachague, alipiga kelele Hussein, ama waturudishe tulikotoka au watupeleke tunakokwenda. Taratibu basi, nilimpoza. Hapo tena nilikumbuka kuwa baba yangu alinipa noti ambayo labda ni ikinitumika Ujerumani. Nilimuuliza karani wa shirika la ndege la Interflug kama pale uwanja wa ndege ilikuwepo duka la kubadilisha pesa. Alinijibu kuwa lilikuwepo na alinielekeza lilipokuwepo. Wakati nikienda kwenye hilo duka kubadilisha pesa, nilifika mahali ambapo nilikutana na mlango wa kioo. Kabla sikufikia mlango huo ulifunguka wenyewe. Nilirudi nyuma kwa hofu. Sikupata kuona mlango uliofunguka wenyewe bila ya kufunguliwa na mtu. Niliporudi nyuma ulijifunga. Niliunyemelea tena taratibu na nilipoukaribia ulifunguka tena. Nilisema wacha niende tu, watu wasije wakaniona mshamba. Nilipita kwenye mlango ule nikatokea upande mwingine wa uwanja wa ndege ambako zilisimama treni zilizopakiwa wasafiri. Nililitafuta duka la kubadilisha pesa mpaka nililiona. Nilimkabili mhudumu wa duka hilo na nilimuuliza kama wakibadilisha pesa. Alijibu ndio. Nilitia mkono mfukoni nikaitoa noti aliyonipa baba yangu. Nilimpa, alipokea akaiangalia, alitabasamu akaniambia kuwa noti ile ilikuwa ikitumika wakati wa vita na wakati ule isingelifaa tena. Niliondoka pale nikiwa nimevunjika moyo. Nilihisi kuwa kizingiti kingine kilikuwa kimenikalia mbele yangu, kikitaka kunikorofisha safari yangu. Nilijiuliza, safari gani hii isiyokwisha ukorofi? Haiishi ukorofi kama safari ya Sinbad Baharia. Nilirudi pale nilipowaacha wenzangu shingo upande. Niliwakuta wanaisubiri kwa hamu kubwa, na nilipofika tu Suleiman aliniuliza vipi? Sikufanikiwa, nilimjibu. Hapo tulimwona Hussein anyamaze, kwani lugha yake ya ufidhuli isingelitusaidia katika hali kama ile. Mimi na Suleiman tulijaribu kumbembeleza yule karani atusamehe kodi ya uwanja wa ndege, lakini alitukatalia kata kata. Kuona kuwa karani yule hasarifiki, Suleiman naye zilimpanda. Alipiga kelele, "Okay, send us back then." Wakati tukimbembeleza na baadaye kuzozana na yule karani, kijana mmoja alionekana kama Mhindi kwa vile wasifu wake ulivyokuwa, alibaini kuwa tulikuwa na matatizo. Alinisogelea taratibu akaniuliza kama tulikuwa na tatizo. Nilimjibu ndiyo. Aliniuliza tatizo letu na nilimwambia kuwa tulikuwa na shida ya faranka 9 za kulipia kodi ya uwanja wa ndege. Bila ya kusema lolote, alitia mkono kwenye mfuko wa koti lake, alitoa faranka 9 na kunipa.
Sikuamini, nilimshukuru kwa lugha ya Kiingereza, lakini niliona haikutosha, lazima nimpe heshima alivyostahili. Nilikutanisha pamoja viganja vya mikono yangu nikaviweka mbele ya uso, ikiwa ni ishara ya kuonyesha heshima kubwa kwa desturi za Wahindi. Nilimwambia namaste. Faranga 9 zile tulizogawia na kijana wa Kihindi zilimaliza mtafaruku uliokuwepo kati yetu na karani wa shirika la ndege la Interfly. Tulipelekwa kwenye ndege kwa haraka kwani abiria wote walikuwa wameshaingia ndani ya ndege. Tulikuwa tukisubiriwa sisi tu. Tulipoingia walituona kama vinyago.